Habari yako iko? Karibu sana. Sasa tunasalimiana hivi. Neno lazima tukip 1 meter distance.
Nasalimiana hivi. 1 meter distance. Sasa nimeona wewe ni mtu learned, eh?
Eh, kabisa.
Samahani kwa kuja wakati wako kwa biashara, naona unafanya kazi, lakini kidogo ningetaka utuambie, uanze na jina lako, weza kutuambia kama hapa ndipo unakuanga kila wakati ama uko hapa kwa kipindi kiasi, kipindi kipi?
Okay, kwanza nitoe shukrani zangu kwako kwa sababu ya kufikiria kututembelea wakati kama huu, wakati ambao hatutembelei na watu wengi. Unajua kuna hii maneno ya corona na hii hata ndio maana umeona hatukusalimiana kama vile tumezoea. Umeona hii ndio maana hata tunaweza kukaa kwa ubali. Kwa hivyo nikwambie karibu, niseme jina langu naitwa Githaiga. Mimi kwa kawaida huwa nafanya kazi ya uhubiri, mimi ni mchungaji na kwa hivyo kila siku huwa nafanya kazi ya uchungaji. Zamani nilikuwa nafikiria tu labda ni siku ya Jumapili na Jumamosi, lakini sasa kila siku, kwa hivyo I'm a full time minister katika kanisa la Kipresbyterian. Lakini sasa kwa wakati huu kama kila mmoja anavyojua, sasa tuko likizoni ya lazima, kwa sababu kila mtu inasemekana akae kwake. Unajua kama umezoea kufanya kazi, kama umezoea kukutana na watu, kwa hivyo basi lazima utajaribu kujipatia, kujikeep busy kidogo. Hiyo ndio maana sasa umenikuta shambani nikilima, ingawa sasa sio shughuli yangu ya kila siku.
Waweza nieleza kidogo kidogo ni nini umelima, ni nini wakati wa kuvuna?
Unajua hili sio shamba kubwa sana. Hii tu ni ile tunaita kitchen garden. Kwa sababu tu ni nyumba, ni mahali pa kuishi. Lakini sasa nikawa na shamba kidogo mahali ambapo naweza kulima matunda kidogo. Kwa mfano unaweza kuona kuna mapapai, kuna maembe, kuna machungwa. Hata labda ukizunguka zunguka utaona aina mbalimbali ya miti. Na pia kuna vitu kama mboga hivi, the horticultures kidogo tu, vitunguu na vitu kama hivyo ambavyo tu si kwa kuuza bali tu ni kwa matumizi yetu ya kinyumbani. Na kama vile nimesema ni kufanya tu kwa passion. Unajua kabla sikuwa nimefanywa mchungaji, bado nilikuwa na historia yangu na farming was part of my passion. Ni kazi ambayo nilikuwa nikifanya sana. Kwa hivyo hata kama unakumbuka wakati Yesu aliita wale 12, kuna wale ambao hawakurudiza neti kwa sababu wengine wao walikuwa wavuvi, kwa hivyo wakaendelea na kazi zao, na mimi tu sasa ni vile vile. Kwa hivyo ninapoifanya kazi hii, I do it with a lot of passion, sababu hata agriculture katika masomo yangu nilikuwa nayapenda sana.
Basi umeniambia ama umenieleza kinagaubaga kuwa wewe ni mchungaji. Sasa wakati kama huu watu wameambiwa wakae nyumbani, manyumba zao, hakuna kwenda kanisani, waweza kusaidia watu wana Presbyterian kama wewe kivipi? Ukiwa nyumbani ama wapi?
Kuna mikakati ambayo tumechukua siku hizi, tunashukuru Mungu kwa sababu ya teknolojia, basi tunaweza kuwafikia members wetu au washirika wetu katika njia ya mitandao. Kwa hivyo Facebook Live huwa nahubiri saa 4:30 kila Jumapili, na sasa tena kuandikia message zingine through SMS. Lakini la muhimu zaidi ni kuwaombea, kwa sababu huwa nikiamka asubuhi na mapema kabla sijaanza siku yangu, niko na wakati wa kuombea familia yangu na kuombea washirika wangu, na kwa hivyo basi hivyo ndivyo ambavyo ninaweza kuwasaidia wakati kama huu. Na wakati ambapo inastahili labda kuongea na simu, tunapiga simu, hata wakati mwingine tunaomba katika simu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya teknolojia. Yeah.
Basi labda waweza eleza waliokuwa wakiangalia kipindi hichi wakiwa nyumbani wameishiwa na nguvu, wanaona kama ugonjwa huu ndio mwisho wao wa dunia. Utaweza kuelezea kivipi?
Basi watazamaji, ningetaka kuambia ya kwamba kila jambo ambalo linatendeka liko na sababu yake na wakati wake. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba huu ugonjwa ni funzo kwa kila mmoja wetu. Na mambo kama haya hata ukisoma katika Biblia yalikuwa majanga kama haya yametokea. Wakati mwingine watu wanaenda mbali sana na Mungu, lakini wakienda wakimlilia Mungu na wakimuomba Mungu, basi naye Mungu anasikia maombi yao. Kwa mfano katika kitabu cha Second Chronicles chapter number 7 verse 13 and 14, Mungu mwenyewe akasema, nikifunga mbingu kuwe hakuna mvua, nikileta nzige waharibu mimea yenu, na hata labda nikiwaletea tauni au ugonjwa mbaya, watu wangu wakisikia maombi, waniombe, wanirudie, watende kadri na mapenzi yangu, basi mimi nitawasikia, niwaponye na niponye nchi yao. Hivyo basi ni kumaanisha ya kwamba haya mambo yote ambayo yametokea katika Kenya na ulimwengu mzima yalikuwepo na pia yalikuwa yametabiriwa.
Ni kumrudia tu Bwana. Kwa hivyo ni kuambia wasiwe na hofu, waendelee kumwomba Mungu na kutubu dhambi zao, naye Mungu atawasikia na ataweza kujibu maombi yao.
Haya, nikiwa karibu kutamatisha, watu wanaotaka kusikiza mahubiri yako utawaambia wakuangalie wapi? Maybe Facebook, Instagram, Twitter, wapi?
Hizo zote, lakini labda wakitumia Facebook yangu wanaweza tu kunipata na wanaweza tu kufaidika kutokana na mahubiri yao hayo, na pia labda hata tunaweza kushare na watu wengine na vikundi vingine wakaweza kunufaika kutokana na mahubiri hayo. Ingawa ni maombi yetu ya kwamba huu msimu hautakaa sana, itakuwa tu ni kipindi kifupi, kisha baadaye mambo yataweza kurudi normal na tutaweza kuendelea kama ilivyo kawaida. Ndio.
Haya, ni maamini yangu kuwa mpenzi mtazamaji umeyasikia yote yale Bwana Githaiga ambaye ni mchungaji ameweza kutupa. Haya basi, huo ulikuwa muda wangu. Mariam Ngundo, Mtwapa, Mombasani.